Wa leo. Giza liondoke, mwezi wako uangaze, nyota yako iangaze, kibali chako kiwake. Mkaribishe Yesu ndani ya maisha yako, kwamba Yesu, ingilia kati, rudisha kilichoibiwa ndani yangu, rudisha afya yangu, rudisha amani yangu, rudisha upendo wangu, rudisha ujasiri wangu, rudisha afya yangu, rudisha ushindi wangu kwenye maisha yangu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 nasema hivi, wao waliompokea aliwapa kibali cha kufanyika watoto wa Mungu. Hao ndio waliaminio jina lake. Sema mimi ni mtoto wa Mungu, sina mapepo, sina uchawi, sina uganga, hata kama mambo yalikuwa yameharibika, maana nina kibali cha kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Ipokee nyota ya alfajiri. Sema napokea nyota ya alfajiri ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Mwanzo 1:16. Soma hapo. Nyota yangu inarudi.
Nyota yangu ina.
Nyota yangu ndio nuru yangu.
Nyota yangu ndio.
Naondoa giza. Naondoa giza. Hiyo ni Mwanzo 1:16. Kuna nuru na giza. Sema nachukua nuru na kataa giza. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sema nachukua nuru. Kuanzia sasa nakataa giza. Giza liondoke. Upofu uondoke. Ili nionekane. Na utaonekana. Kama wewe uamini, basi mimi nitakuonyesha kwamba nimeonekana. Na nitatoa ushuhuda Jumapili ijayo. Sema sitakuwepo, ndio uzuri sasa. Lakini nikirudi nitawaambia.
Amina.
Kule nako kwenda hii nyota lazima itaangaza.
Amen.
Napokelewa kama mwana wa mfalme.
Amen.
Nakuta watu 20 wanajipanga mstari. Nikamwambia hapana jamani, mimi sio Zumaridi wapendwa, acheni hiyo, mtamwabudu Mungu hapana. Twende tukutane kule kule. Mchungaji, tumeandaa hapa. Mapikipiki hapana, hapana. Mimi sitaki pikipiki. Nitapita, mtanikuta nimeshafika. Tunateremka hapa. Napitia mlango wa nyuma. Nyuma mtajipanga mpaka mwisho. Au nawapigia simu, nimeshafika. Nimeshafika. Wewe tunaendesha mimi nimeendesha pikipiki. Hapana, sema hapana.
Hapana.
Sema hapana, mtoto.
Hapana.
Mtoto. Nipiga matarumbeta ya nini? Usichukue nafasi ya Mungu. Anaweza kukuua wakati wowote bila kujua.
Amina.
Unajitukuza. Anayetaka mwenye kujitukuza ni Mungu tu. Na Mungu amesema hakuna atakayeshiriki utukufu wangu. Hivi nasema na watu wapendwa. Mimi nakukwepa.